We Nurati, hebu njoo. Hebu pisha. Wewe unaongea na nani humo ndani?
Marafiki zangu.
Marafiki zako?
Ndio.
Hebu pisha. Sasa natakiwa upeleke hii simu chaji.
Ndio.
Ehe, kwa pale kwa mzee Juma, sawa? Nipelekee hii simu chaji.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Shikamoo.
Marahaba. Hebu ngoja sikia. Nenda tu kabisa ukanani. Sanachajishaga 300.
Eh.
Nenda ukana. Wewe. Huyu mtoto vipi? Mbona anawahi hela? Ukampe, atakupa ile nani ile ya kuchaji nani ile kinini kile kikadi kile kilisiti ile atakupa kilisiti. Sawa?
We binti, hebu simama kwanza.
Abe. Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima.
Umetoka wapi?
Nyumbani.
Hivi we binti, mbona kama nakuona unazunguka zunguka, unaishi wapi? Hivi we unasoma au hausomi?
Sisomi. Baba na mama walivyoachana ndo nikawa nimeacha shule, ila baba ana mpango wa kunipeleka shuleni.
Hebu achana masuala ya shule, mimi nataka nikuchukue uwe mfanyakazi wangu wa ndani.
Sawa, lakini kuhusu mshahara utakuwa unanilipa shilingi ngapi?
Sawa? Mimi mshahara nitakuwa nakupatia shilingi 7,000. Wewe unasemaje?
Vipi we mama mjinga, 7,000 kwa mwezi? Hebu ongeza kidogo.
Lakini we mtoto umekosea kwa kunitukana hivyo. Ungesema hivi nikuongezee mshahara. Mi mshahara nakuongezea shilingi 40,000.
Sawa basi.
Mimi nataka nikutoroshe. Inatakiwa usimwambie baba yako wala mtu yoyote.
Siwezi kumwambia mtu yoyote. Lini?
Kesho jioni.
Sawa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mzee Juma yupo?
Mzee Juma, si mimi hapo umenikuta.